Katika kuhakikisha Waislamu wanafurahia Eid al-Azhar, taasisi ya Mishkat Foundation iliyopo Zanzibar ikishirikiana na wadhamini kutoka Uturuki ambao ni taasisi ya Hairat Foundation imechinja ng'ombe wasiopungua 200 kwa ajili ya kutoa sadaka kwa watu wenye mahitaji maalumu. Wakizungumza na VOP TV, wadhamini kutoka taasisi ya Hairat Foundation wamesema.
Assalamu alaikum.
2026 kurban faaliyetlerimizi icra etmek üzere ekiplerimizle birlikte Türkiye'den Tanzanya'ya geldik.
Hii ni taasisi ya Hairat Yardim ya kutoka Uturuki. Lengo kubwa la taasisi ni kusaidia maskini kwenye shughuli mbalimbali.
Burada Tanzanya'nın farklı bölgelerinde Singida, Kondoa, Tanga, Pemba ve Zanzibar'da yaklaşık 1500 büyükbaş olmak üzere kurbanlarımızı kesip buradaki ihtiyaç sahibi ailelere, yetim ailelere inşallah dağıtımlarını yapacağız.
Kuna shughuli za uchinjaji, kuna shughuli za elimu pia. Kwa mwaka 2026 Zanzibar tumechinja ng'ombe 200. Machinjo bado yanaendelea kama mnavyoona, lakini pia Zanzibar tupo na Pemba, Tanga, Singida, pia tuna activity za uchinjaji sehemu hizo mbalimbali.
Tabii buraya sadece kurban kesmek için değil, Türkiye'deki kardeşlerimizin selamlarını ve muhabbetlerini de getirdik.
Lakini pia hii activity sio kwa watu tu ambao wapo hapa Tanzania, lakini pia kuna ndugu zetu ambao wapo Uturuki wanatuma salamu zao kwa hii ibada ya uchinjaji, na tunawaombea dua inshallah.
Burada kucaklaşmak, bayramı bir arada yaşamak ve Müslümanlığın birlikteliğini kuvvetlendirmek üzere burada bulunuyoruz. Türkiye'deki kardeşlerimizin çok selamlarını sizlere iletiyoruz.
Hii ibada iwe makbul, Mungu atakabal.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.
Assalamu alaikum. Tumejumuika na Waislamu mbalimbali katika ibada za kuswali swala ya Eid.
İbadetler her zaman Müslümanları bir araya getirmiştir. Bizler namaz ibadetinde cemaat oluyoruz.
Tumeswali katika misikiti mbalimbali, lakini kama Hairat Yardim tumeswali msikiti wa Masjid Zanzibar uliokuwepo Mazizini Zanzibar, lakini pia tumejumuika kwenye shughuli ya uchinjaji sisi Hairat Yardim na Watanzania kwa ujumla na Wazanzibari.
Hac ibadetinde bir araya geliyoruz. Bununla beraber kurban ibadetinde de elhamdülillah Zanzibar'daki, Tanzanya'daki kardeşlerimizle bir araya geldik. Tabii ki bu beraberlik, birliktelikten Cenab-ı Hak inşallah İttihad-ı İslam'ın da tesisine bir vesile olmasını niyaz ediyoruz.
Lengo kubwa ni kuhakikisha Uislamu unaenda mbele. Lengo kubwa ni kuhakikisha ibada zetu zinakubaliwa. Lengo kubwa ni kuhakikisha inshallah tunakutana peponi inshallah kwa uwezo wa Mungu. Kuna ndugu zetu kutoka Uturuki nao ambao hawajaweza kufika hapa, lakini wanasema wanatupenda sana na wanatutumia salamu zao inshallah, na wanasema tusiwasahau kwenye dua inshallah.
Buradaki Zanzibar'daki, Tanzanya'daki kardeşlerimize ülkemizden, Türkiye'den çok selamlar, sevgiler getirdik. İnşallah bu birlikteliğimiz, beraberliğimiz ilelebet daim olur.
Allah taqabbal minna wa minkum salih al-a'mal wa kullu amun wa antum bi khair.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Eid Mubarak.
Kiupande wake mwenyekiti kutoka taasisi ya Mishkat Foundation amewataka Waislamu wenye uwezo kujikita katika kutoa sadaka kwa watu wenye mahitaji maalumu ili kupata radhi za Mwenyezi Mungu.
Jina naitwa Omar Juma Omar, ni mwenyekiti wa taasisi ya Mishkat Foundation ambayo ina makao makuu yake hapa Zanzibar, na ni taasisi ya kibinadamu ya misaada ya kibinadamu ambayo inajishughulisha mbalimbali kama vile kusaidia watu wenye mahitaji maalum na kusaidia maeneo ambayo yana mahitaji maalum kama vile kaya maskini na maeneo ambayo yanahitaji huduma kama za maji, visima na masuala kama hayo. Na kazi zetu tunafanya kwa kushirikiana kwa karibu sana na taasisi za kigeni, hususan taasisi ya Hairat Foundation ambayo iko nchini Uturuki. Hao ndio wadhamini wetu wakuu na shughuli nyingi ambazo tunazifanya, hata hii ambayo tunaifanya hivi sasa ya kuchinja. Idadi ya watu watakaopata msaada huu ni wengi, na idadi tunaweza kuikisia tu, maana hatuwezi kuhesabu, maana ng'ombe jumla ni 200 na ng'ombe 200 watagawa katika maeneo tofauti tofauti. Kwa mujibu wa utaratibu wao wenyewe ni kwamba kila ng'ombe mmoja anakwenda kwenye wahusika kama 20 hivi. Kwa hiyo anayepewa ng'ombe kwenda kugawa anaweza akagawa 20, anaweza akagawa kwa 30. Kwa hiyo ukipiga hiyo idadi mara 200 ndio idadi ya watu watakaonufaika siku hii aliyokuwa kisiwa cha Unguja. Lakini vile vile kisiwa cha Pemba tumefanya program kama hii na maeneo mengine ya Tanzania pia. Wito wangu kwa watu ambao wanao uwezo na wanashindwa kuchangia au kusaidia sehemu zinazohitajika kusaidia ni kwamba tufahamu tu kwamba hichi ambacho tumeruzukiwa ni mali ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo kama ni mali yake na yeye ndo ametuelekeza vipi tuitumie hiyo mali. Katika mambo ambayo ametuelekeza ni kusaidia wale ambao hawana uwezo wa kupata ambavyo wanahitaji kuvipata. Hasa katika hii siku ya Idi mtu anahitaji kufurahi, anahitaji kuvaa vizuri. Basi unapomsaidia mtu na wewe unapata fungu Allah tabaraka wa taala amekuandikia. Ukiachia kwamba hilo swala ni wajibu baadhi ya nyakati, lakini pia ni sunna iliyokaziwa kwa baadhi ya wakati, na wakati mwingine inakuwa ni hiari ya mtu, lakini ni vizuri kwa sababu pia inatakasa ile mali ya mtu alionayo.
Bismillahirrahmanirrahim. Mimi ni mchinjaji wa hapa eneo hili husika, ni mchinjaji mkuu. Ni kwamba ni kutayarisha matayarisho ni sadaka kuwapa jamii. Idadi ya ng'ombe ni kama ng'ombe 200. Kwa kweli kutoa sadaka ni imani. Kwa hiyo mtu ajikite katika dini ya Uislamu, lazima uweze kutoa, ndio utakuwa imani yako inakubalika. Sio kama una kitu lakini huwezi kutoa. Hii ni nguzo moja ni kubwa sana katika Uislamu. Katika uchinjaji, zingatio kwanza ni kupata kisu kiwe kikali na nyama iwe safi.
Kwa sababu tunakwenda pamoja na madokta. Ni zingatio la kwanza usafi na kisu kiwe kikali.
Nikiripoti mimi ni Musa Ahmad wa VOP TV.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV.